Kwaje ndugu zangu wa YouTube, ni Eli Phaz tena. Leo kuna mafunzo nimeona nianze kuwaleteni. Ni mafunzo ambayo nitakuwa nina 10 thoughts, technique tofauti tofauti za kupiga gitaa. Ni vipande vidogo vidogo ambavyo nitakuwa nawafundisheni, ambavyo vinasaidia sana katika upigaji wa gitaa. Kwa tekniki ya leo nimependa nikuleteni tekniki ambayo inaitwa hammer on na hammer off, ambayo unakuta mtu anapiga kodi alafu anaingiza vitu kama hivi. Na Yesu ushawahi kuisikia sana. Kwa mara nyingi inakuwa inatumika katika kodi, ukibaa kodi kama major major au ukipiga minor ya hapo minor 7, kama unajua minor 7 na hapo minor 7, au ukipiga major 9, major 9 inashikwa hivi, yani unashika kidole hapa kinashika hivi, hiki hapo kinaweza kashika hizi hapo, sijui kama unaona. Niko kwenye F. Kwa ni kuhesabia fret ni fret tuseme ya 5 6 7 8, fret ya 8, fret ya 7 hii hapo kidole kinachofuata, fret ya 9, fret ya 8. Kwa ni 8 7 9 8. Hii ndio inaitwa F major 7 8 9. Oh yeah. Kwa ni major 7 alafu unakuwa unaweka na hii hapa na 9 ya mwisho. Kwa inashika. Kwa ukihama unaona kidole kidogo hiki. Nyuzi unaipiga alafu na unapiga. Unapiga alafu kwa alafu kwenye minor unakuwa tunashikilia hivi. Kwa unafanya mazoezi ya kidole kidogo. Unapiga kwanza nyuzi alafu unaishika kwa kama unaivuta kwa chini. Kwa hiyo kwa huko ni alafu na hii hapa. Kwa unaweza hata kwenye kwa ni kwa unaweza kwenda hapa juu kwenye minor, kwenye major inakuwa kama unajua major ni hapa, ukishika nusu na kuwa kama hivi. Kwa unapiga. Naona hapo ndo tekniki ambayo nataka nikuonyeshe. Fanyia mazoezi kidole kidogo hiki kama hivi. Fanya mazoezi ya namna hiyo.